Tuambiane ukweli, shida ya Kenya ni shida ya uongozi. Wananchi hawa hawana shida, shida ni sisi. Tunakorogana hapa, tunataka kupigiwa makofi, tunataka kupigiwa makofi. Hii makofi haiwezi kukusaidia, makofi haiwezi kusaidia Kenya. Hata askofu amenisifu, amesema nimeanza kuteremsha bei ya mafuta, si ndio? Haya, mwingine hapa amesema umeteremsha kiasi kidogo, teremsha zaidi, si namna hiyo? Lakini mimi nataka niwaambie, lazima niwaambie ukweli. Bei niliwaambia last month, bei ya mafuta itakuja chini, si ndio? Imekuja chini. Nawaambia tena mwezi ujao bei ya mafuta itakuja chini, lakini msinipigie makofi kwa sababu hakuna kazi mimi nimefanya ndio bei ya mafuta ikateremka. I did nothing. Hakuna kazi nimefanya, askofu. Umenisaidia tu kunipigia makofi bure. Hakuna kitu mimi nimefanya, kwa sababu hii bei ya mafuta sio mimi napandisha na kuteremsha. Kuna watu wengine wako na oil huko ndio wanatuletea bei kila mwezi. So ile kitu tu mimi nawatangazia ni wale ambao wanatoa hii mafuta wamepunguza bei, so inazidi na kupungua. Kazi yangu, kuna kazi lazima mimi nifanye ya kupunguza gharama ya mbolea, hiyo ni yangu mimi nitafanya. Ya kupunguza hiyo ingine, kuna ile kazi rais anaweza kufanya, kuna ile kazi rais hawezi kufanya. Lazima tuambiane ukweli, tuache kuwadanganya wananchi. Ati rais anaweza kupunguza gharama ya mafuta, atapunguza na nini? How will he do it? Sasa nasikia wengine wananiambia ati toa sasa hiyo, umefanya kazi mzuri, umepunguza, imefika 200, sasa fikisha 150. Sasa how am I going to do it? Lazima tuambie ukweli wananchi bwana, tuache kuwadanganyana. Kuna kazi rais anaweza kufanya and that I will do na bidii, lakini kuna kazi ingine lazima tuambie wananchi, hata kama imekuwa mzuri, mtu usiclaim credit where you have done nothing. Kama hakuna kitu umefanya, useme hujafanya kitu. Vile nimewaambia, hiyo mafuta imeteremka chini, hakuna kitu nimefanya. Msinipigie makofi kwa sababu makofi yenu haiwezi kusaidia. Sijui kama tunaelewana. Ile kazi mimi najua nitafanya, mimi nitapanga hii kazi ingine yote. Punguza gharama ya mbolea nitafanya, kuajiri walimu zaidi nitapanga, kupanga mambo ya housing ndio vijana wapate ajira nitapanga, kupanga mambo ya digital jobs nimepanga tayari. Hawa wabunge wataanza ICT hub hapa. Wewe Kibagendi, anza kujenga ICT hub, tumekupatia pesa, sasa anza kupanga, kwa sababu nataka hawa vijana wajipange na ajira, si namna hiyo? Hiyo ndio kazi mimi nitafanya na nitafanya na bidii, lakini ile kazi mimi siwezi kufanya, nitawaambia pia, hii si yangu ya kufanya. Unajua kuna ingine ya kufanywa na Mungu, kuna ingine inafanywa na binadamu, kuna ingine inafanywa na askofu, kuna ingine inafanywa na mheshimiwa. So.